La ti ti ti.
It is almost kama siku 4 tu tangu msanii Baba Levo, Baba wa Levo featuring Diamond Platnumz kuachia ngoma inayokwenda kwa jina la Amen, video ambayo kwa sasa hivi kupitia platform ya YouTube ya Baba Levo ina zaidi ya viewers 700,000 kama na 10,000 hivi. Ngoma ambayo imekuwa on trending namba 1 kutoka siku kama ya kwanza tu tangu iwe publish. Sasa baada ya kutoa ngoma hiyo ambayo kikweli imefanya vizuri sana katika platform tofauti tofauti za mitandao ya kusikiliza muziki ikiwemo Audiomack, Spotify, huko Boomplay, lakini ukizingatia hasa sehemu ambayo challenge kubwa ndo huwa ina happen kwa maana ya YouTube. Ngoma hiyo bana sasa hivi ni kama imepata kitonga hivi. Maana yake inakuja kudrop kutokana na ngoma mpya ya Zuchu ambayo ameachia siku ya leo inayokwenda kwa jina la Chapati. Sasa hiki kitendo cha Zuchu kuachia ngoma baada ya siku 4 tu baada ya Baba Levo kuachia ngoma yake Amen, ni kama Baba Levo hajakipenda hivi. Sasa Baba Levo kupitia peji yake ya Instagram na Insta story ameamua kushare maumivu yake kuhusiana na hicho ambacho kimetokea hapa, na kiukweli ameonyesha kukasirishwa na hajapenda kile ambacho kimetokea kwa sababu ni kama Zuchu amekwenda kumharibia upepo wake kama ambavyo anasema Baba Levo. Sasa Baba Levo kwenye peji yake ya Instagram anasema kwamba Zuchu amekuwa na hii tabia ya kuniharibia upepo wangu. Yaani nikitoka hapa alikuwa anataka kumaanisha kwamba nikitoa wimbo ananipandikizia wimbo. Nilitoa wimbo wa Shusha akanipandikizia sukari, nimetoa Amen amenipandikizia chapati. Binti ana roho mbaya sana, akaweka emoji za kuonesha makasiriko. Utakumbuka of course baada ya Baba Levo kutoa ngoma yake ya Shusha, ni muda mfupi tu Zuchu naye akaamua kutoa ngoma ya Sukari ambayo kiukweli ilikuja kuwa viral kweli kweli. Kila mtu alikuwa anasikiliza ngoma ya Sukari, mtoto mdogo mtaani alikuwa anasikiliza ngoma ya Sukari. Ni kama ngoma ya Shusha ilifunikwa hivi, lakini all in all ngoma ya Shusha bado iliendelea kufanya vizuri, ilipita mle mle kwenye mawe ambayo Zuchu alikuwa ameyapandikiza kwenye njia ya Baba Levo, au sio? Sasa ni kama sasa hivi pia Zuchu ameamua kuweka mawe kwenye njia ya Baba Levo baada ya kutoa wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Chapati, ambayo kiukweli sasa hivi ni kama umeenda kuchukua upepo wote ule wa Baba Levo katika ngoma yake ya Ameni. Unakumbuka Baba Levo ametumia nguvu kubwa sana kuipush ngoma hiyo, na wakati wako Songea katika Wasafi Festival aliamua kupita kila chumba katika hoteli ambayo wasanii wamefikia kuhakikisha kila msanii anajaribu kushare nguvu yake kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kuiposti ama pia kufanya lolote katika ngoma hii ya Amen. Na kitu ambacho kilikuwa kizuri zaidi ni kwamba ngoma hiyo kweli ilienda na imefanya vizuri mpaka sasa hivi. Unazungumzia siku 4 na zaidi ya viewers 700,000 kama 10,000, sio viewers wachache, na bado iko number 1 on trending. So unaweza ukatizama ukubwa wa ngoma hiyo, lakini pia unaweza ukatizama juhudi ambazo Baba Levo amekuwa akiziweka katika muziki wake. Sasa hivi Baba Levo ni kama anapata kitonga hivi kutokana na uwepo wake ama ukaribu wake na Diamond Platnumz. Ni kama Diamond Platnumz sasa hivi anataka kumuinua sasa Baba Levo, aje Baba Levo mwingine, sio Baba Levo wa ngoma zile za sherehe ambazo alikuwa anaifanya. Unaikumbuka ile ngoma ya sherehe ambayo alifanya na Queen Darling? Moja ya ngoma kali sana ya kitambo ambayo kama ukipita pita kwenye zile disco vumbi ilikuwa haiachi kupigwa sasa kwenye shughuli shughuli hivi, sio? Utakuwa unaelewa nini namaanisha. Sasa Baba Levo bana ameamua kutoa ya kwake moyoni kutokana na hiki ambacho kimeendelea. Maswali ambayo mashabiki wanajiuliza ni kwamba hivi pale WCB tunajua kweli Baba Levo hayuko kwenye lebo, lakini hakuna utaratibu mzuri wa kuzungumza, wa kuachiana nafasi, kwa maana ya kama wameamua Baba Levo atembee kweli na upepo wake, ni kwa nini wasingempa almost hata wiki hivi basi endelee kupumua kwenye platform za kimuziki? Ni kwa nini wasingempa angalau hata siku 5 6 hivi ili kusudi naye angalie maokoto yake? Ni kwa nini Zuchu ameamua kumpandilia? Hawana maelewano mazuri, hawazungumzi, hawashare idea, ama ni kitu gani ambacho kina happen? So nikasema wacha nikuwekee story hii. Wewe pengine shabiki wa Baba Levo, shabiki wa Zuchu, unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comments hapa nini fikra zako kutokana na hiki ambacho Baba Levo amekuwa akikilalamikia kila kukicha, na inawezekana ikawa sio mwisho wa malalamiko haya. Inawezekana tunamjua Baba Levo vizuri, akaendelea kulalamika kutokana na hiki ambacho Zuchu ameamua kukifanya. So niwekee mtizamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi meusi hapa neno subscribe, lakini pia kunoka alama kengele kwa maana ya kuturn on notification kwenye device yako kila wakati pale ambapo tunakuwa tumekupa updates mpya. Mimi ni VOS Voice of Siraji, hapo umetune Mwendokasi TV. Salia hapo kwa taarifa zaidi.
Comic Slicer.